Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo za trend huko mtandaoni. Bwana, kumekucha tena na mastori ya town kama kawaida, stori za mjini kama kawaida, kama dawa, na sisi tunawasogezea kama siku zote. Bwana, tunaamka leo na mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi bana ameweza kuingilia ugomvi uliopo kati ya Esha Buheti pamoja na Alikiba, na yeye amejaribu kuelezea vitu vingi sana ambavyo hata sisi hatukuwahi kuvijua. Kumbe Mange Kimambi pia naye aisha kufanya hiki na Alikiba akataka kumfanyia hiki, unajua zile. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mwanadada Mange Kimambi ameweza kutusanua kwa mara ya kwanza. Yeye mwenyewe amesema kwamba sijawahi kuongea hiki kitu sehemu yoyote, ila leo kwa sababu kuna issue ambayo inaendelea ambayo ilitokea siku ya jana, mwanadada Esha Buheti, nadhani niliweza kuwasogezea sana. Mdada huyu inaonekana alikuwa ni timu Kiba, lakini sasa hivi ameamua kusema kwamba kuanzia sasa hivi sitaki kuwa timu Kiba tena, amejikataa kabisa na hataki hayo maswala. Sasa Mange Kimambi kama mwanaharakati wa mitandao akaja kuizungumzia hili swala kwa kina zaidi. Bezoya ameweza kuposti ule ujumbe ambao aliuandika mwanadada Esha na kusema kwamba ujumbe ulikuwa unasema kwamba heri ya wali nyama kuliko walimwengu, I'm out. Sina timu tena, staki dharau zimezidi, ambao hatuwategemei ndio wanauona umuhimu wetu, ila wale ambao tunajitoa kwao hawaoni thamani yetu. Nimechoka na maneno maneno, niacheni tu nikishabikia biashara yangu. Sasa Mange Kimambi akaja akachukua ujumbe wa dada huyu na kuja kuandika ujumbe mzito sana hapa na kutoa siri ambayo tunaweza kusema kama ilikuwa nyuma ya pazia. Tulikuwa hatujui kama Mange Kimambi na Alikiba washafikia level kama hii. Unajua zile, tulikuwa hatujui Mange Kimambi na Alikiba alitaka kufanya naye mapenzi, walikutana chumbani, washaingia chumba kimoja huko Marekani, afu Mange Kimambi akataka, Alikiba akataka afanye kitendo cha yaani afanye naye mapenzi Mange Kimambi, lakini Mange Kimambi akawa amechomoa. Sasa Mange Kimambi ameweza kuelezea mambo mengi sana hapa. Basi fuatana na mimi uweze kusikia Mange Kimambi aliandika nini. Mange Kimambi baada akawa ameposti huo ujumbe wa huyu mdada Esha, akaja kusema kwamba my dear, ngoja nikwambie kitu mimi kama mtu mwingine ambaye nimeshajitoa sana kwa Alikiba. Kwamba my dear, anamwambia dadangu Isha, mdogo wangu Isha, si ni mdogo wake, si dada yake, ila anasema kwamba my dear, ngoja nikwambie kitu mimi kama mtu mwingine ambaye nishajitoa sana kwa Alikiba. Alikiba ni mtu ambaye kukaa naye, ni mtu ambaye kukaa naye vizuri inabidi umuelewe sana. Alikiba ni mtu ambaye kukaa naye vizuri inabidi umuelewe sana na umchukulie kama alivyo. Alikiba ni mtu mwenye pride na mwenye pride ya kufa mtu na anadharau ya kufa mtu. Akaenda kusema Kimambi, yani ukiwa fani wa Alikiba we usisubiri eti siku moja atakuthamini au sijui nini, inabidi umpende Alikiba kivyako vyako tu, sio kwamba unadhani kuna siku atarudisha upendo huo unaomuonyesha. Mange Kimambi anaendelea kuandika akasema kwamba mimi Alikiba nilimpendaga kivyangu tu na sijawahi kuexpect anything from him. Ndo maana nimeweza kuwa fani wake hadi leo. Hadi leo hii bado namshabikia. Anasema kwamba mimi Alikiba nilishapata experience naye alivyokuja Los Angeles. Sijawahi kusema but leo itabidi niseme ili muweze kuelewa. Unajua siku hizi anasema kwamba si hizi utani wangu wa siku zote za kusema kwamba namtaka Alikiba so forth. So alivyokuja Los Angeles nikaenda hotelini kumcheki kama shabiki yake tu hadi room kwake alipokuwa amechukua chumba. Manake Mange Kimambi yeye alipofika kule Los Angeles, Alikiba alipofika kule Los Angeles, Mange Kimambi akawa ameenda akatoka pale kwake anapoishi akaenda kwa Alikiba, akafika kwenda kumcheki kama shabiki kwamba kuna msanii wangu ambaye ametokea Tanzania, ni Mtanzania mwenzangu na mshabikiaga pia, acha niende nikamsalimie pale hotelini alipokuwa amefikia hadi kuenda kwenye chumba cha Alikiba. Huyo ni Mange Kimambi. Anasema kwamba hadi nikaenda room kwake. Akataka kufanya kweli. Nilipofika kwenye room yake Alikiba akataka kufanya kweli, akadhani kweli huwa anataka dudu la yuyu kutoka kwake. Kwa sababu huwa anatania sana Alikiba, anasema kwamba ushaninyima dudu la yuyu jamani, nataka uje unipe si nini. Kwa hiyo Alikiba yeye kumbe zile kitu alikuwa anaziona, zile mambo alikuwa anaziona, akasema okay, huyu mdada kumbe anataka. Oh, kwa alipomuona amejileta hadi kwenye room yake akasema kwamba basi mtoto kajileta mwenyewe. Sasa wanasema kwamba ndege ni wako, kwa nini umshikie manati? Sasa alipomuona Mange Kimambi kajileta mwenyewe room, akasema tayari hapa sasa nimepata chombo cha kuspendi nacho siku ya leo.
Akaendelea kusema kwamba Kimambi, akasema kwamba akajua mimi napenda dudu la yuyu, nikamwambia hapana, siwezi, nikamgomea kabisa kufanya naye. Mwe, mbona nilikoma, alinitreat kama mavi usiku mzima, kwamba mbona nilikoma. Baada ya kumgomea Alikiba kufanya naye tendo, lile tendo, Alikiba akanitreat kama mavi usiku mzima, kuanzia pale hotelini hadi kwenye show yake. Anasema yani mpaka nilijiona grupi. Nikajiapia kabisa, nikajiambia kimoyomoyo, jamani, kwa yote nilomfanyia si anatakiwa ayakumbuke, asahau hili la mimi kumgomea kumpa nani, eh? Ila wapi, usiku mzima jamaa aliniignore kila kitu, na ndogo na dongo alinipa baadaye akanipa na dongo kuhusu miguu yangu. Anasema na baadaye nilimtumia message WhatsApp na kumuomba anipelekee kamzigo kangu TZ kwa mdogo wangu. Lakini aligoma tena, ile ya kugoma kwa madharau yani. Anasema kwamba na vile vile alisema na vile vile alinisema vibaya kwa mtu aliyekuwa anamdrive kwenye mizunguko yake huko Marekani. Anasema kwamba yakanifikia na mimi au maneno nikayasikia, lakini pia nikayapotezea. Akasema kwamba ila I wish angenijua mimi na mheshimu na ninampenda kishenzi, ila kwenye kutoa dash sitoagi aisee kirahisi. Mimi ni mchoyo wa kutoa hiyo swala wa kutoa penzi bulebule tu kwa mtu. Akasema kwamba siwezi kutoa. Nitaongea maneno yote, ila ukifika muda wa kutoa yote hiyo unaoitaka, sikukupa penzi, hapana, hata robo stoi. Nikitoa penzi langu kwa mtu hapo, nishapiga mahesabu yangu marefu, najua kabisa situmiki bure, na mimi kuna kitu ambacho nataka ni benefit. Anasema kwamba ndo nakwambia Aisha, Alikiba inabidi umchukulie kama alivyo na pride, mchukulie kama alivyo. Huyu mwamba na pride ni baraa. Yaani ukifanya kitu ambacho yeye anahisi labda umemdharau, basi atakufanyia madharau mara 100 yake. Utashangaa mwenyewe. We, nilijuta mimi hata ile kuniposti majuzi, ujue aliteseka sana mno. Alifanya sababu ya watu kumsema, ila mimi wala sijali kupostiwa naye wala nini, nampenda tu to the next. Wala asipate tabu ya kuniposti. Kumpenda Alikiba ni kama kuipenda Chadema. Fanya kwa moyo wako tu, usitegemee kuna chochote utakuja kukipata. Hayo yalikuwa ni maneno ya mwanadada Mange Kimambi, na akitubia siri kwamba yeye alifikia mpaka hatua Alikiba akawa amemtaka, akampata mpaka room kwake. Alikiba akajua kwamba Mange Kimambi kajileta, anataka labda penzi lake, lakini Mange Kimambi yeye alikuwa na shida zake zingine, alikuwa ameenda kama shabiki tu kumsalimia vitu kama vile. Alikiba akataka kufanya kweli atimize yale maneno alikuwa anasema Mange Kimambi mtandaoni, kumbe Mange Kimambi yeye hayuko hivyo. Ikabidi Alikiba aanze kumtreat vibaya, anasema kwamba alinitreat kama mavi, akanichukulia mtu wa ovyo kabisa na wa kawaida sana. Wewe sijui una maoni gani? Dondosha comment yako na mtandao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.